Kazi ya majitoleo kwa ajili ya kujenga hekalu la Bwana, kujenga kanisa lenu ambalo ni kanisa la kudumu, kanisa la parokia, kanisa la Mtakatifu Rafaeli Malaika Mkuu. Hongereni sana kwa kazi hiyo nzuri, Mungu awabariki. Tunajua kwamba ni kazi nzito na ni kazi ya kujitolea, ni kazi ya moyo. Si kwamba ninyi ni matajiri, hapana, ila ni kwa moyo wenu na upendo wenu kwa kanisa ndio maana mnaifanya kazi hiyo. Na sisi wengine tunaahidi kuwaombea. Mungu aendelee kuwabariki zaidi, hasa kuwapa afya njema ili muweze kufanya kazi hiyo ipasavyo. Na vile vile kwa watoto wetu ambao wamepata sakramenti ya kipaimara, tunawapongeza. Mmemaliza tayari zile sakramenti tunaziita sakramenti za makuzi au za malezi kabisa, ambazo ziko tatu: ubatizo, ekaristi na kipaimara. Ingekuwa katika safari yetu kama ya maisha kama Waafrika, ambapo kwa Kiingereza wanasema rite of passage. Kwa mnazaliwa unakuwa mtoto, baadaye unakuwa kijana. Unapoingia kwenye rika la watu wazima ili ushiriki mikutano ya watu wazima, lazima apate mafundisho na rasmi, alafu pokelewe rasmi. Sasa hawa leo kwa kupata sakramenti ya kipaimara wamekuwa rasmi sasa, wameimarishwa na kuhakikishwa na kuthibitishwa kwamba wanaifahamu vizuri sana imani Katoliki, na sasa ni Wakristo kamili na wamekomaa, na ndio maana ni maaskari hodari sasa wa kulinda imani, kuitetea na kuishuhudia katika maisha yao. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini vile vile kama mwenyekiti alivyosema, bado mko katika safari yenu ya makuzi, mnahitaji sana kusaidiwa na wazazi. Na ndio maana wale wasimamizi waliowasimamia leo, si tu kwa sababu wameweka mkono wao wa kuume katika bega lao, hapana, ila ni kwa sababu wamepokea wajibu kuwasaidia wazazi wao kuwafuatilia watoto hawa kiroho na kimwili, ili waweze kukua wakiwa na hofu na Mungu, wakiwa na maadili mema, wakishika imani Katoliki. Kwa sababu katika kanisa letu tunasema kanisa haliwezi kukosea katika imani na maadili. Kwa hiyo kuna imani na maadili Katoliki. Kanisa haliwezi kukosea katika hayo. Ndio maana anakuwa ni mlezi wetu. Na sisi wazazi tuliahidi hivyo katika ubatizo. Leo watoto wetu wanapata kipaimara, watu sisi tuliahidi kuwalea washike amri za Mungu, wawe na maadili mema na wamfuate Yesu Kristo ipasavyo kama alivyofanya katika dunia hii. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawatakia kila la heri katika safari yenu. Najua ni wanafunzi, na katika maeneo ya shuleni huko kuna watu wa aina mbalimbali. Onyesheni utambulisho wenu kama Wakatoliki na simameni imara kama Wakatoliki, msije mkayumbayumba na kutekwa kirahisi na kupoteza imani yenu, na mwisho wakati mkawa wasaliti wa imani. Kwa hiyo simamia imani yenu, muwe nayo. Na wazazi, mnatambua kipindi hiki ni kipindi ambacho tunasema kwamba ni kipindi cha sayansi na teknolojia. Mambo mengi sana yanatukia katika ulimwengu huu, ambapo tusipokuwa macho kwa watoto wetu tutawapoteza na tutaona ni waajabu. Mwisho wakati anaweza kafika nyumbani kwangu au kwako. Anafika kwako huko, nasema mtoto wangu ameenda kule na huku na huku, na kawaida kila siku. Nashangaa ni tahira. Amepata wapi utahira? Huko mitaani, huko ulimwenguni, kwa sababu ulimwacha. Unashangaa na mafundisho ya ajabu, unashangaa naishi maisha ya ajabu, ni kwa sababu ulimwacha. Kwa naomba sana tuwasimamie watoto hawa. Angalia kanisa mnalolijenga hilo, kanisa zuri, kanisa ambalo mnatumia nguvu nyingi kabisa. Nadhani mnalijenga hilo si kwa ajili ya kizazi hiki, ni kwa ajili ya vizazi vyote vijavyo.
Sasa tusipowekeza kwa watoto wetu hawa, nani atasali kwenye kanisa hilo zuri hivyo ambalo kila mara wakati fulani tunakosa hata usingizi, tunasema tutamalizaje kanisa hili? Kwa tuwarithishe vizuri imani Katoliki watoto wetu ili waishi ndio waweze kusali katika kanisa hilo. Kwa hiyo ninawaomba muwe karibu na watoto wenu, sali pamoja nao, soma nao maandiko matakatifu, tafakari nao, wafundishe wapende kanisa, wafundishe kujitoa. Hata siku nyingine wape 10,000 akatoe sadaka, atajifunza, sio akafikiri kwamba ni 50 tu. 10,000. 10,000 leo, 5,000 siku nyingine ngapi? Anajua okay, kumbe katika kulitegemeza kanisa si 50 tu. Kile kimpa kila siku 50, atajua kwamba mpaka nakuwa yeye ni wa 50. Na matokeo yake kanisa litarudi nyuma, kama tunavyofahamu kwamba kulitegemeza kanisa leo si tena wafadhili ambao wakati mwingine anaweza kusema walitudekeza tukadeka, sasa akatuacha, hamna kitu tena. Sasa kazi kwetu tena. Kama tumedeka sasa kudekezwa kuishe, na kunaisha na malezi ambayo tunayapata. Nipende vile vile kuchukua nafasi hii kuwashukuru nikijua kwamba ni kati ya nguzo muhimu ambazo zinajenga jimbo la Bagamoyo. Mimi na ninyi tumetoka Dar es Salaam, msije mkasahau. Mimi na ninyi tumetoka wapi jamani? Dar es Salaam. Ni wazawa wa Dar es Salaam, tumelelewa Dar es Salaam, tuna malezi yetu yanaeleweka. Kujitolea kwa ajili